Kwa wazee wao, kutoka kwa walimu wao. Baadaye ndio ambao watakuwa viongozi kwenye misikiti, watakuwa viongozi katika miji, watakuwa viongozi katika dola za Kiislamu. Unafikiri sisi kwetu huko hakuna uongozi? Uongozi safi huko ndo tunasema huko sasa ndo tuna maana ndo hatufichi huku ndo kunako siasa safi na uongozi bora.
Allahumma salli salli.
Utaipata wapi siasa safi na uongozi bora kama si kwenye Uislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja na siasa safi na uongozi uliokuwa bora.
Tayyib. Allah.
Subhanallah. Kacheze cheze cheze. Huyo ndo mwenye siasa safi na uongozi bora, ndiye ambaye alofundisha kwamba watu wakimaliza haja zao kinyesi waweke maji, sio karatasi.
Tayyib.
Kachezee kinyesi kwa karatasi eh. Halafu ujiite mzungu, ujiite umesoma. Akiuliza sema jamaa ilo somi kweli kweli lina master. Huyu hana master, ana kinyesi. Wewe una master we. Hukumfuata ambaye bingwa wa master, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, profesa.
Tayyib.
Mtafute profesa. Alafu sasa uprofesa wake sasa Nabii Ummi, hajui kusoma wala kuandika, lakini msomi. Chezea wewe. Lakini mwalimu anaye, mwalimu wake Saidina Jibril alayhi salam, hakuna msomi alikuwa hakusomeshwa. Hata ukiliona jitu chawi limesomeshwa hilo. Na ni haramu kujifunza ilmu ya uchawi, haramu. Wala usije ukasema naiweka kwa kujikinga hii. Hakuna kujikinga, watu wajikinge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lako lolote, fatawakkal ala Allah, umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea yeye. Leo unategemea, oh, nategemea babu yangu mie, babu yangu mie hodari. Hodari wa nini? Hodari wa nini babu yako? Sina wasiwasi mie kwa babu yangu, maana babu yangu mganga mie. Mganga babu yako na aliganga ile tumbo lake lisile tena. Eti mganga mie babu yangu. Unatuchezea sie watu pahala fulani. Msitishane we, unamtisha nani we? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Subhanallah. Hawa watu walofanya wafanyeni mtakapofanya, lakini vyovyote mtakapofanya, wa anta minal kafirin, kwa hakika wewe ni miongoni mwa makafiri. Fanya unavyofanya, fanya vyovyote. Na sisi tunawaambia waganga na wachawi wafanye na wafanye, na wale wenye kuwategemea waganga na wachawi wafanye wanavyofanya, hakika hao ni makafiri. Hii dini ya wasomi. Msomi halewi, msomi hazini, ndo msomi. Ukiona msomi analewa na anazini, huyo siye. Hii dini ya wasomi imezuia zinaa, imezuia ulevi, imezuia kusengenya, imezuia dhulma. Hii ndo dini ya wasomi. Tunasema Uislamu ndio dini ya wasomi. Inna dina inda Allahi lislam.